Online.
Lakini jengine nilisema labda hapa ni pahala pazuri pa kulizungumza, japo kwa ufupi wake. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na khatibu hapa alitukumbusha yale aliyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Furqan kwamba ni katika sifa za waja wema. Kuna mengi, yeye katupa machache, lakini moja katika hilo ni kusimama katika ukweli, wale wasioshuhudia ya uongo. Ni katika sifa nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ametueleza katika sifa za hao Ibadur Rahman, waja wake wema. Sasa kuna moja najua lina tutatiza, tumelisema kwa ya kweli, tumelisema wakati mwingine kwa jazba, lakini kwa sababu tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, niona ni vizuri, maana tunaonekana kama sisi tulioko serikalini kama tunaliogopa sana, kama tunalipiga chenga sana, kama kwamba pengine halituhusu. Nalo ni la ndugu zetu akina Sheikh Mselem. Hili najua kwamba ni shauku ya kila mtu. Mimi niseme moja tu, kwa sababu ni amana, ni dhamana ambayo niliachiwa na yule ambaye amenifanya kuondoka kwake amenifanya leo nisimame hapa mbele yenu. Aliniachia dhamana ya kuhakikisha yale aliyoyaanza yeye katika kuwasaidia ndugu zetu hawa kupata haki yao, kwamba na mimi niendeleze katika hilo. Kwa hivyo niseme tu la kwanza, sina haja ya kulisema kwa urefu, kwa sababu ni jambo liko katika mkondo wa taratibu za kisheria. Si vyema katika kusaidia ukafika pahala ukaliharibu. Lakini niwahakikishie tu kwamba yeye kwa kushirikiana na kiongozi wetu Mheshimiwa Rais, wakati wa uhai wake, siku za mwisho walichukua juhudi ya hili kuhakikisha kwamba linapata ufumbuzi. Na nimeona kwamba juhudi zao zinaelekea kupata mafanikio. Lakini wakati tunakwenda katika hayo mafanikio, sababu ya kusimama na kulieleza hapa ni sababu moja tu, kwamba tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna watu ambao wana shida, kuna watu ambao wana matatizo, wanahitaji kusaidiwa. Na miongoni mwa wanaohitaji kusaidiwa ni wale ambao ndugu zetu hawa wamewaacha majumbani. Hapa katikati kuliingia sitofahamu kwamba hata kuwasaidia pia ni kosa. Labda niseme hapa kwa uwazi kabisa, jamani, katika nchi hii hakuna sheria ya kukataza au kuwamkosa kwa kumsaidia mtu anayetuhumiwa, hata aliyotiwa hatiani. Hakuna sheria hiyo. Na mimi nasema wajibu wangu ni kusimama katika ukweli huo, kuueleza wazi. Kinachohitajika ni njia bora tu za kuweza kulisimamia hilo kwa uaminifu, kwa uadilifu. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu hata serikali yenyewe, tutaona labda hili ni jambo kidogo kama la ajabu, lakini serikali yenyewe anapokuwa mtu anatuhumiwa kwa kosa ambalo pengine atapewa adhabu ya kifo, basi serikali kwa sheria za nchi hii ina wajibu ya kumtafutia wakili na akalipwa na serikali. Sasa kosa kama hilo ambalo ni adhabu yake ni ya kifo, ni wajibu wa serikali kumpatia mtuhumiwa huyu wakili na akalipwa na serikali. Sasa sikwambii mtu ambaye ametuhumiwa katika makosa ambayo ni chini ya hapo. Kwa hivyo mimi niseme, naomba niwakumbushe ndugu zangu kwamba ni wajibu wetu kuwasaidia wao na wengine wenye shida Katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini na jingine mbali ya hilo, la tatu na nimalizie, maana sikupewa kusoma hutuba, ni kuwasalimia tu. Nimeambiwa kuna suala la mtaro hapo. Naomba niseme kwamba kwa mazingira yake naomba nije siku maalum ya kusimamia na kuliona na kushirikiana na nyinyi katika jambo hili ili tupate namna bora ya kuweza kulipatia ufumbuzi. Baada ya hayo, niwatakie ibada njema hii ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mungu atujalie tupate fadhila, tupate na matokeo na matunda ya